Mtazame Mahdi Juma mjana khairi kutoka Bubu Kinane pia anasema ukumbusho. Ukumbusho, hebu tuangalie ukumbusho wake, anakumbusha kuhusiana na nini? Sheikh Omar, lete vitu.
Naanza kuandikia shairi lilo makini, mengi nitayasemea na hisi ni mtihani. Kwani nilishawambia toba yetu ni laini. Ukumbusho unafaa kwa wale wenye imani. Twendeni misikitini kuswali na kuadhini, tusijione jamani tushafika duniani. Tujue ni hali gani humo ndani kaburini. Ukumbusho unafaa kwa wale wenye imani. Vazi munatuvalia yasikitisha jamani, adhabu zikitujia tutamlaumu nani? Tuweze kuyakemea ili tungie peponi. Ukumbusho unafaa kwa wale wenye imani. Wanawake watembea kama vile ni wahuni, nguo zao hubania, wanaume tafurani. Dhambi twajichukulia wapitapo majiani. Ukumbusho unafaa kwa wale wenye imani. Msaada na utaka tabia kuzikomesha, nilianza kushituka jinsi nilivyofundisha. Nikataka kuyataka lakini sefanikisha. Ukumbusho unafaa kwa wale wenye imani. Niliomba kibarua lakini kikanishinda, bila ya kujibagua mazingira siyapenda. Watu wameachiliwa wafanya wanavyopenda. Ukumbusho unafaa kwa wale wenye imani. Hao wanafanya nini? Sisi tupo wapi kwani? Tumueleze ni nani? Siketi zimafutini, suruali ziko chini kama mkia wa nyani. Ukumbusho unafaa kwa wale wenye imani. Namalizia nasaha lazima zifike kwake, kuja na mwenye karaha sioni busara zake. Wakizidi kula raha moto wataona kwake.
Ukumbusho unafaa kwa wale wenye imani. Ya salam, ya salam, anakwambia ukumbusho unafaa kwa wale wenye imani. Akasema msaada na utaka tabia kuzikomesha, nilianza kushituka jinsi nilivyofundishwa, nikataka kuyataka lakini sifanikishe. Ukumbusho unafaa kwa wale wenye imani.